Ambayo tunayaona kwa siku ya leo.
And the time we arrived here, he was also chosen as the leader of Babondo here in Townsville. He was the president before him, and he did great things.
Kama tunafanya mambo yote haya, tunafanya kwa sababu maandalizi ilitoka kwake na nikachaguliwa mimi mwaka huu mwezi wa kwanza.
If we are doing all those things, it's because of him, because it's what he started, and after that they vote him, and then now it's just continuing where he stopped.
Kwa sasa tuna makundi mbalimbali ambayo inafanya kazi pamoja na Mbondo, ikiwemo kundi la wakina mama, kundi la vijana, kundi la akina baba, na mambo ya maendeleo inafanyika huko.
And for that, in the Mbondo community, we are having ladies group, fathers, youth, and they are doing all different things.
Kama ombi letu kwa umati wote huu, tunaomba sapoti kutoka kwenu kwa ajili ya mawazo mbalimbali ili tuweze kuwa na maendeleo mazuri.
As a community, as Babondos, we are asking all these people they are sitting here to give us your support for us to move forward, because we are having many things to move forward, but we can't do without your support.
Hatuna uzoefu mkubwa, lakini tunaamini wewe ambaye umetoka sijui Fiji, Uingereza, wapi, ukifika kwenye ofisi zetu na kutuona tutafanya vizuri zaidi.
We are not having much experience, but from you, different type of people coming from different places, you are having experience. So if you come and see us, it will be helpful. We are going to do great things.
Baada ya hayo siwezi nikamaliza, nitaomba kama Mrega yuko hapa aweze kuongea neno fupi.
And before I finish, I'm going to ask you one of Baregas, those are our brothers, to come and speak just a short word. If we are having Barega in this hall, we need one of them to come and just say something. You are welcome, one of them. We respect you. We can't neglect you. Hatuwezi kuwachililia, mko wakubwa zetu, mnapaswa kuongea.
Oh, nashukuru sana kunipatia sauti. Hivi mimi hapa sisimame kwa jina yangu peke yangu, lakini nasimama kwa jina ya Warega. Na sikutayarisha maneno ya kuongea, lakini nashukuru sana, nashukuru sana kwa sababu hamkusahau asili yetu. Nadhani na njoo ile nadhani sawa walianja ku presenter watu, nadhani jina ya Murega ilitaiwa wa kwanza. Njo ile sisi Warega tuko wakubwa wa hii makabila, Wabondo, Wabangu, Wazimba, sisi ndio wakubwa yao. Njo ile mimi nashukuru sana na nafurahi sana na mkutano yenu na gisi mnatutualika. Kwa yote na napiga aksanti kwa mkutano yote.
Makofi makubwa kwa ajili ya mwenyekiti wetu. Lakini pia nilisema dada yake alikuwepo na ndio maana wa mwanao akaonekana. Wazimba wapo? Wapo kweli? Kama yupo aje akaongea neno.
Kama tupo.
Amjambo, amjambo nyinyi wote, Wabembe, wajomba zangu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, na mimi nashukuru sana kuona wajomba zetu hawakutusahau, wamependa na sisi wajomba zao tuonekane, tuwasalimie, tujulikane kama na sisi tupo sawa. Tunashukuru sana na Mungu awabariki, na kesho na kesho yake muwe hivyo. Haya, nasema asante sana. Karibu kwanza na ndugu yangu pale aje na yeye ashimame. Na yeye mumuone, hatukuja umoja tu. Na wengine wote jambo.
Makofi makubwa kwa ajili ya dada yetu huyo. Kwa mila yangu ya Kibembe kuna methali inasema, nitaisema kwa Kibembe. Mwana wa oo titokela nyongo anganya aketa lomanda. Ina maana nini? Mtoto hawezi akafanya kitu kama mama au baba hajakubali, si ndio?
There is a proverb which says a child can't do anything if your parents disagree with what you want.
Na baba yetu na mama yetu ambaye tuko naye hapa tunataka kumsimamisha na neno fupi, na wakati anasimama naomba makofi makubwa ifike mpaka kwenye taa huko.
And we are having our father here, and when he is standing, I need you to clap for him as he's coming forward.
Watu muombe mwenyekiti wa Community Congolese kusimama kwa neno fupi. Makofi makubwa jamani, makofi makubwa.
Makofi, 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 makofi.
Wamama, wababa, nawapigia asante sana kwa hii invitation nilipata
I just want to say thank you, ladies and gentlemen, for this invitation
kwa kusherekea hii mkutano.
for us to be here and celebrate together.
Niko mwenye furaha sana.
I'm very much happy.
Sababu gani nafurahi?
Why am I happy?
Sababu hao wenye nakutana hapa ni Wakongomani.
It's because those people who are here, they are Congolese.
Mbele ya mimi kufika hapa
Before I came here,
nilikuwa na contact, niko naongea
I was communicating with
na marafiki beko nje,
some friends outside.
nikabambia nakata contact
I'm cutting the communication
sababu niko na rendezvous,
because I'm going somewhere.
baliniinvite fasi moya hivi,
They invite me somewhere.
ni ya lazima sana.
It's very important.
Bakaniuliza balikuinvite ni banani?
And then they asked him, who are those people who invited you?
Niliwaambia kama banye bananiinvite ni Bakongole,
And then he answered, they are Congolese.
sikusema kama ni Wabondo,
He didn't say that they are
sababu wangeniuliza Babondo ni banani.
because they are going to ask again, who are the Mbondos?
Mimi nilisema ni Wakongole.
I just answered, they are Congolese.
Na kama mimi nafika hapa
Why I'm here
ni sababu Wakongomani wa ndugu zangu njo bananiinvite,
is because of my friends
na siwezi kudécliner ile invitation.
and I can't refuse that invitation.
Na hii vitu tunafanya hapa
And this thing we are doing here
ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Sababu inatukutanisha sisi Wakongomani.
Because it makes us to be together.
Sasa nilikuwa nataka tu vitu kama hii tuko tunafanya, tufanye nguvu ishinde hii.
And my request is, I want these things
Itashinda hii namna gani?
greater more than this, and it's going to be like this. How?
Kama si bote tunakuwa pamoja,
If all of us, we are in unity,
na itatupatia nguvu sana, nguvu sana hapa Australia.
and we are going to gain much power and stronger here in Australia.
Hii vitu tunafanya leo, tufanye tena nguvu, tuwe pamoja.
These things we are doing here today, let us,
Ile ni mzuri sana.
that is very important.
Sasa
Now,
mi kama vile president wa komite ya Bakongomani,
as the president of Congolese community,
fasi yote niko napita,
everywhere I'm passing,
bananipatiaka invitation,
they give me invitation,
bananambia kama banataka kuona Bakongomani.
and they used to ask me, we need to see Congolese.
Kama vile niliona leo
As I see today,
watoto wetu walipita hapa,
our children were dancing,
wanacheza, wanaonesha.
they show us
Sasa sababu gani ile vitu tuko tunafanya ni asi peke, hatuwezi kuonesha nje?
why are we doing those things only for us? Why are we not taking them outside?
Tuwake tunaonesha hivi vitu tunafanya hapa, tuoneshe nje na nje bayue si Bakongomani kama tuko banani.
The things we are doing here, take them outside so that they will know who are Congolese.
Ni mzuri sana. Sasa sina diskuru ya kusema,
Just have,
niko mwenye furaha sana
I'm just happy
sababu banyi biko hapa
because people who are here,
banajiunga ni Bakongomani.
they are just
Tufanye nguvu, tufanye nguvu ishinde hii, na sie tupate nguvu hapa Townsville, hapa Australia, bajue kama Bakongomani banakuwaka,
let us be together so that we be more powerful here in Australia.
na siku banatuita kuonesha culture yetu ya Kikongomani,
And when they call us to show them our culture,
tuwe pale, tuwe pale.
be there to show them.
Balinipa invitation ya kusema banataka kuona Wakongomani mwezi wa 8 vile banachezaka, vile banakuwaka.
They give me an invitation in August that they need to see the Congolese how they
Lakini nilipima kuuliza, bananiambia hakuna.
But when I asked, they told me we are not ready.
Nafasi mingi banatuitaka hatuonekanake.
Many places they call us, we are not going there to attend.
Sasa tufanye nguvu, communauté yetu iwe na nguvu, tuwe kitu moja, tusijitenge, tusijitenge, hapana.
Let us be in unity so that we
Pale inaweza kuwa vizuri sana.
and those things
Lakini natoka hapa niko mwenye furaha sababu president anasema mtoto hawezi kufanya kitu bila baba, bila mama kujua.
And when I'm going out from here, I'm very much happy because the president of Babondo said a child cannot do anything without a father to know or his parents to approve.
Sasa kitu kwa mwisho naweza kulomba,
My last request is,
tubakie tunaungana kabisa, tubakie tunaungana.
let's be in unity.
Ni mzuri kitu tunafanya, me tufanye tena ya kushinda hapa, ionekane kama si tuko Bakongole na tuko na nguvu sana ya kuwa kitu kimoja. Aksanti sana.
Makofi makubwa kwa mwenyekiti. Kwa kumalizia, ni tunawashukuru wote ambao mmefika hapa pamoja na sisi, lakini pia shukurani zangu za dhati kubwa kwa wageni wetu ambao wametoka shirika la JBS. Nilikuwa nasema nimeshukuru sana kwa sababu tulialika watu wa TMCG, wa TIC na watu mbalimbali, lakini sijawaona wamepunga mkono, lakini tuko na watu kutoka shirika la JBS kama marafiki zetu na tuko nao hapa.
Yeah, we invited people from TMSG, TIC, but they are not here. But right now I can see our friend from GBS, our friends from there, they are here, yeah.
Shirika hilo la JBS ina maana just be safe, maana yake lazima uwe na usalama. Nisha translate. Lazima uwe na nini? Lazima uwe na nini? Mnataka kuwaona? Mnataka kuwaona? Wanaweza wakapunga mkono kwa sababu ni furaha. Mtu ukimpa invitation na anafika ni heshima kubwa.
It's very important to give someone the invitation and that person honor the invitation.
Asante na Mungu awabariki.
Thank you very much for coming, our friends. Thank you very much, everybody, and God bless you. Right now, I'm going to call the protocol to show us how we are going to destroy that table, that side. Welcome the protocol to give us.
Because we are going to eat now. Food is already there. We have some staff there. Some people will assist us. Feel free and take whatever you want to eat. That food is there for us. You are all welcome. Okay? This side to go and take their food. And once we finish, we go to other row and until we finish. As we are eating our food, we need some people to perform. Just be wait there you are from. We start with one group and other group are going to perform right now.
Dare, Dare, umejipatia kaajira hapo. Na kuona umejipatia kaajira.